Kwa hiyo IPM unawaambia watu waue. Wewe ni mwanajeshi, wewe ni afisa, kama unafanya makosa ya kuhujumu taifa utaondolewa tu. Israeli imevamiwa. Leo naongea maneno magumu, hata wewe inawezekana ukawa unashangaa. Israeli imevamiwa. Israeli ni taifa teule, sio taifa teule? Nijibu vizuri, sikusikii vizuri. Lilipovamiwa na Gaza, likapigwa kofi upande wa kushoto, liligeuza wa kulia. Walimwambia Masihi, shuka hapa, Yesu ndo kitovu, Yesu hapa ndo nyumbani. Walifanya hivyo, wakarudisha droni. Gaza imechakaa, Gaza ni majivu. Wewe umeletewa imani hii, unajifanya wewe unataka kuwazidi wao kule. Niliwaambia nchi hailindwi kwa maombi, nchi inalindwa kwa Mungu na jeshi na majeshi yetu ya Tanzania. Bila majeshi nchi haiko salama. Tunaabudu kwa amani Tanzania, tunakwenda, tunarudi, tunasafiri, tunatoka, tunaingia, kwa sababu kuna Mungu sawa, lakini yako majeshi yetu yanayohakikisha tuko salama. Makofi mengi. Sasa hata hilo pia utapingwa, anayadharau maombi. Ndugu zetu Kongo si wanakufa pale? Unafikiri wanakufa kwa sababu hawana Mungu? Hamna maaskofu pale, hakuna manabii pale, hakuna mitume, hakuna mapadri pale, hakuna makatekista Kongo. Kwa nini wanakufa? Hawana nguvu ya kujitetea, hawana jeshi imara. Kwa ulindi, kwa hiyo maombi sio kila kitu. Maombi yana nafasi yake na kuna vitu vingine vina nafasi yake. Ukifika Muhimbili pale unataka utibiwe, uanze kunena kwa lugha, unataka uende keshia pale ukajiandikishe. Kuna daktari kumuona pale na ana bei yake, kuna dawa na zina bei yake. Funguka mtu wa Mungu, funguka mtu wa Mungu.